Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Baada ya kumhimidia Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyo ada yetu katika chaneli yetu Masjidi Zainabu Nyashishi, huwa tunazo darsa. Tuna darsa za usulul fiqhi, lakini pia tuna darsa za mustalahul hadithi, tuna darsa za tarikh na darsa nyinginezo nyingi tu. Lakini leo ni zamu ya darsa ya mustalahul hadith katika kitabu kinachoitwa Taisiru Mustalahil Hadith, na leo tuko katika kipengele kinachosema nasikhul hadithi wa mansukhuhu. Tunatazama hadithi ambayo ni nasikhu na hadithi ambayo ni mansukhu. Kama ambavyo katika aya kuna nasikhu na mansukhu, hivyo hivyo katika hadithi kuna nasikhu na mansukhu. Kwanza tuangalie taarifu naskhi, kielelezo cha neno annaskhu. Annaskhu lughatan, neno naskhu katika lugha lahu maanayan, neno hili lina maana mbili. Maana ya kwanza alizalatu, ni kuondosha. Wa minhu, na miongoni mwa matumizi yake ni mtu kusema nasakhati shamsu dhilla, jua lilikiondosha kivuli. Ndio matumizi ya neno naskhu, ai maana yake azalatuhu, lilikiondosha. Wanaqlu, na neno annaqlu, yani hili neno annaskhu pia lina maana ya annaqlu. Wa minhu, na miongoni mwa matumizi yake unaweza ukasema nasakhtu lkitaba, nilikinakili kitabu. Idha naqaltu ma fihi, pindi ninaponakili yale yaliyomo ndani yake. Maana ya kunakili, unaondosha mahala pamoja kupeleka sehemu nyingine, ndio maana ya kunakili. Kwa hiyo ukisema annaskhu maana yake alizala, lakini hivyo hivyo maana yake annaqlu. Fakaanna nasikha qad azala almansukha, kana kwamba nasikhu imekiondosha chenye kuondoshwa, yani kana kwamba annasikhu imeondosha mansukhu. Au naqalahu ila hukmin akhar, au imekihamisha kwenda kwenye hukumu nyingine. Istilahan, tutazame hili neno annaskhu kwa makubaliano ya wanawachuoni wa hadithi. Wanawachuoni wa hadithi, neno annaskhu maana yake rafu shari' hukman minhu mutaqaddiman bihukmin minhu mutaakhir. Wanawazuoni wa hadithi wanasema annaskhu maana yake rafu shari'i hukman, ni shari'i kuondoa hukumu, yani muweka sheria kuondoa hukumu, minhu inayotokana na yeye, mutaqaddiman iliyotangulia, bihukmin minhu, kwa kuleta hukumu nyingine inayotokana na yeye, mutaakhir iliyokuja nyuma. Hivi ndivyo wanavyoiarifisha annaskhu wanawazuoni wa mustalahul hadith. Tutazame ahamiyatuhu wa suubatuhu, umuhimu wake elimu hiyo na ugumu wake. Wa ashharu lmubarizina fihi, na wanawazuoni walio mashuhuri zaidi walioitokezea ilmu ya annaskhu.
Maarifatu nasikh alhadithi min mansukhihi, kujua nasikhu ya hadithi kutokana na mansukhu yake. Fannu muhimu, ni fani muhimu. Saabu, tena ni fani iliyo ngumu. Faqad qala Zuhuriyu, kwa hakika aliwahi kusema Alimamu Zuhri, aya alfuqahau, wanawazuoni, anasema imewawia ugumu. Aya alfuqahau, imewawia ugumu wanawazuoni wa fiqhi. Wa ajazahum, na imewahemea, an ya'rifu nasikha alhadithi min mansukhihi, kujua nasikhu ya hadithi kutokana na mansukhu yake, yani kujua hadithi ambayo ni nasikh na hadithi ambayo ni mansukhu, imewawia ugumu na imewahemea wanawazuoni kujua. Wa ashharu almubarrizina fihi, na wanawazuoni walio mashuhuri zaidi walioitokezea ilmu hiyo, huwa al-Imamu Shafi'i, naye ni Imamu Shafi'i rahimahullah. Faqad kanat lahu fihi liyadu tuli, kwa hakika ulikuweko kwake yeye ndani yake mkono mrefu, wasabiqatul ula, na mkono uliotangulia na ukawa ndio mkono wa mwanzo katika masala ya ilmu hii ya an-nasikh wal mansukh. Qala al-Imamu Ahmad, amesema Imamu Ahmadi au alisema Imamu Ahmadi libni Wara, kumwambia mwanawachuoni Ibn Wara. Waqad qadima min Misra, na wakati huo mwanawachuoni huyu alikuwa ndio kafika, ndio kwanza amefika Misri, au ndio kwanza amefika kutoka Misri. Taban anasema, alisema Imamu Ahmad kumwambia mwanawachuoni Alwara, waqad qadima min Misra, na hali ya kuwa ndio alikuwa amefika kutoka Misri. Kamwambia nini? Kamwambia katabta kutuba Shafi'i, je, umeandika vitabu vya Shafi'i? Qala la, akasema hapana, kwa sababu kule Masri ndio alikuwepo Imamu Shafi'i. Sasa yeye alipofika tu akamuuliza katabta kutuba Shafi'i, je, umeandika vitabu vya Imamu Shafi'i? Qala la, akasema hapana. Qala, akamwambia farratta ma alimna almujmala min almufassar, wewe umepitwa na jambo kubwa, sisi hatukujua mujmal kutokana na mufassar, wala nasikha alhadithi min mansukhihi, na wala hatukujua nasikhu ya hadithi kutokana na mansukhu yake, hatta jalasna Shafi'ia, mpaka tulipokaa na Imamu Shafi'i. Wewe umepitwa kitu kikubwa sana, unatoka Misri na Imamu Shafi'i yuko huko, halafu hujaandika vitabu vya Imamu Shafi'i. Wallahi farata, wewe umepitwa na jambo zito. Ma alimna almujmala min almufassar, hatukujua mujmal kutokana na mufassar, wala nasikha alhadithi min mansukhihi, na wala hatujaijua nasikhu ya hadithi kutokana na mansukhu yake, hata jalasna Shafi'ia, mpaka tulipokaa pamoja na Imamu Shafi'i. Taban bima yu'rafu an-nasikhu min al-mansukh, kwa kitu gani hujulikanwa an-nasikhu kutokana na mansukhu? Yu'rafu nasikhu al-hadithi min mansukhihi, hujulikanwa nasikhu ya hadithi kutokana na mansukhu yake, bi ahadi hadhihi al-umuri, kwa kutambua moja ya mambo haya. Yasikilize mambo hayo, ndio atakayokufanya wewe uweze kuijua an-nasikhu min al-mansukhi. Jambo la kwanza, bitasrihi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa kuweka wazi Mtume sallallahu alayhi wasallam, ka hadithi Buraida, kama vile hadithi ya Buraida fi sahihi Muslim, iliyoko katika sahihi Muslim. Mtume kaweka wazi kwamba kilichotangulia ni mansukhu, kinachokuja kuondosha ni kauli yangu hii. Mtume kaweka wazi vipi? Aliposema kuntu nahaitukum an ziyarati alqubur, nilikuwa nimekukatazeni kunako kuyazuru makaburi, fazuruha, basi yazuruni hayo makaburi, fa innaha tudhakiru al-akhira, hakika kitendo hicho cha kuzuru makaburi kunakumbusha akhira. Kwa hiyo utaona kumbe kile kilichokataza kimekuwa ni mansuhu na hiki kilichokuja kuruhusu kimekuwa ni nasikhu. Kwa hiyo utaijua nasikhu minal mansukhi Bitasrihi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuweka wazi. Lakini jambo la pili linaloweza kukufanya wewe ukajua nasikhu min almansukhi, yaqulu sahabiyu, anasema sahaba, ka qauli Jabir ibn Abdillah radhiyallahu anhu, kama vile kauli ya Jabir ibn Abdillah, Mwenyezi Mungu amuwie radhi, aliposema kana akhira al-amraini min rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa mwisho wa mambo mawili, ilikuwa mwisho wa mambo mawili kutokana na amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, tarkul wudhuu, ni kuacha kutawadha, mimma masatihu nar, kutokana na kula kile kilichoguswa na moto. Yani jambo la mwisho katika mambo mawili lililopokelewa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tarkul wudhui ni kuacha kutawadha, mimma masati nar, kwa kula chakula kilichoguswa na moto. Kumbe mwanzo ilikuwa kila chakula cha moto ni sunna utawadhe, Lakini sasa baadaye akaja akaleta mafundisho mengine Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kutokutawadha unapokula kilichoguswa na moto. Kwa hiyo utajua kumbe yale maelezo ya mwanzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ni mansukhu, yameondoshwa, na haya maelezo ya mwisho ni nasikhu, yamekuja kuondosha. Akhrajahu ashabu sunani, hadithi hii wameitoa ashabu sunani. Jambo la tatu litakalokufanya wewe ujue annasikhu min almansukh bimaarifati tarikhi, ni kwa kujua tarehe, historia. Ka hadithi Shaddad ibn Ausi, kama vile hadithi ya Shaddad ibn Ausi aliposema aftara alhajimu walmahjumu, aliposema Mtume amefungua, amefuturu aliyepiga chafya, aliyepiga chuku na mwenye kupigwa chuku. Yaani wewe ukimpiga chuku mtu, wewe umefungua, na yule aliyopigwa chuku naye kafungua. Kupigwa hijama, amefungua aliyepiga hijama na aliyepigwa hijama. Tena hadithi hii rawahu Abu Daudi. Nusikha, hadithi hii imefutwa bihadithi Ibn Abbas, na hadithi ya Ibn Abbas, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusema ihtajama wa huwa muhrimu saimu, aliwahi kupiga chuku na hali ya kuwa yeye kahirimia hija tena amefunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kufanya hivyo. Akhrajahu Muslim, hadithi hii ameikhariji Imam Muslim. Faqad jaa fi ba'dhi turuqi hadithi Shaddadi, kwa hakika imekuja katika baadhi ya njia ya hadithi ya Shaddadi, anna dhalika, kwamba kitendo hicho kana zamanul fathi, ilikuwa ni katika kipindi cha fathu Maka. Wa anna Ibn Abbasi, na kwamba Ibn Abbasi sahibahu fi hijjatil widai, alisuhubiana naye Mtume katika hija ya kuaga. Kwa hiyo utaona ni hadithi ilikuja nyuma, na hiyo hadithi ya mwanzo ndio ilotangulia. Sasa ilotangulia baada ya kujulikana tarehe itakuwa ni mansukhu, na hii iliyokuja nyuma mwisho kabisa katika fathu Maka katika hijjatul wadai itakuwa ni annasikhu. Lakini jambo jingine ambalo linaweza kukufanya wewe ukajua nasikhu minal mansukhi bidalalati lijma'i, ni kwa dalili ya ijma'i, makubaliano ya wanawazuoni wa hadithi, makubaliano ya wanawazuoni, makubaliano ya wanawazuoni wote wakubaliane kwamba hii ni mansukhu na hii ni nasikh. Unaweza ukajua kwa kupitia ijma. Kahadithi, kama vile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema man shariba alkhamra fajliduhu, yeyote atakayekunywa pombe basi mpigeni bakora. Fa in ada, ikiwa atarudia tena, firabia, kwa mara ya nne, faktuluhu, basi muweni. Rawahu Abu Daudi wa Tirmidhi. Qala an-Nawawi, amesema al-Imamu an-Nawawi, dalla al-ijma'u ala naskhihi, imejulisha ijma'i juu ya kufutwa kwake hii hadithi. Kweli mara ya kwanza maelezo kama haya yalikuwepo kwamba Mtume anasema man shariba al-khamra fajliduhu, atakayekunywa pombe basi mpigeni bakora. Fa in ada, ikiwa atarudia, firabia, kwa mara ya nne, faktuluhu, basi muweni. Kanywa mara ya kwanza kapigwa, kanywa mara ya pili kapigwa, ya tatu ikiwa atarudia ya nne, faktuluhu.
Hadithi hii ipo. Sasa Imamu Nawawi anasema dalla al-ijma'u ala naskhihi, ijma'i imejulisha juu ya kufutwa kwake hadithi hii. Kwa hiyo hadithi man shariba al-khamra itakuwa mansukh, na waliotujulisha kwamba ni mansukh ni ijma'i, makubaliano ya maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wal ijma'u la yansakhu, na ijma'i huwa haiondoshi, wala yunsakhu, wala kuondoshwa. Ijma'i haiondoshi wala kuondoshwa, walakin yadullu ala naskhi, lakini ijma'i inaweza ikajulisha juu ya kile kilichokuja kuondosha. Yenyewe haiondoshi na wala haiondoshwi, lakini inaweza ikajulisha juu ya kilichokuja kuondosha. Kwa kumalizia, tutataja ashharul musannafati fihi, vitabu vilivyo mashuhuri zaidi katika kueleza nasikh na mansukh. Kitabu cha kwanza kinaitwa Al-I'tibaru fi an-Nasikh wal Mansukh min al-Athar. Hili ni jina la kitabu li Abi Bakri Muhammad ibn Musa al-Hazimi, ni cha mwanachuoni Abi Bakri Muhammad ibn Musa al-Hazimi. Kitabu cha pili An-Nasikh wal Mansukh lilimam Ahmad, kitabu hiki ni cha Imamu Ahmad. Kitabu cha tatu Tajridul Ahadithi al-Mansukha libn al-Jawzi, ni kitabu kinachoitwa Tajridul Ahadithi al-Mansukha cha Ibn al-Jawzi. Ukivitafuta vitabu hivi vitatu utapata ndani yake maalumat yanayoeleza nasikhu na mansukhu. Ndugu mtazamaji, darsa hizi ni endelevu. Kwa wale ambao wanahitaji kustafidi na darsa hizi, cha kwanza kabisa waingie katika YouTube channel yetu Masjid Zainabu Nyashishi. Wewe ukiandika tu Masjid Zainabu TV Nyashishi itakuja hii channel yetu. Sasa humo ndio kuna darsa zimejipanga humo, utastafidi. Njia ya pili ni wewe kuomba kuungwa kwenye grupu yetu ya WhatsApp inayosomeka kama Masjidi Zainabu Nyashishi Mtende. Ukiungwa humo, kwanza unapata linki hizi. Kila tutakapokuwa tukifanya darsa tunatupia linki humo. Lakini pia kuna darsa ambazo zinaendeshwa kwa audio, utakuwa pia unastafidi kwenye darsa hizo. Kwa hiyo unaweza ukaniandikia kwa WhatsApp yangu mimi kwa namba zilizopo hapo, Shekhe, naomba uniunge, na mimi nitakuunga. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie tawfiki, innahu waliyu tawfiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.